Asante sana. Kitu ya kwanza inapaswa kutogopesha ni kujua kwanza wale watu waliingia mwinchi namna gani. Yapa inane balikuwaka banaikala Kamanyola, bakawafukuza juu ya ile namna ya kuishi, wanashindwa kuishi na watu wengine, wanajifanyia wao wenyewe sécurité, hawapendi ingia mashamba au masoko na watu wengine. Balionekana kama biko dangereux. Bakakatala hata kukamata ma enregistrement biométrique ya HCR pour que HCR ba reconnaître ça ba réfugiés. Bakakatala enda hata mukan ya ba réfugiés ya Lusenda, kwenda hata mukan ya ba réfugiés ile ya Mulongwe. Baka préférer babakie fasi moya Kamanyola, soi disant sema ni terre promise, Mungu ndio alibapatia hayo. Mais alors bana barutia Bujumbura, de Bujumbura banajiretrouver Goma, balipitia wapi? Bujumbura na Goma hakuna frontière ya direct. Donc balirudilia tena Rwanda, parce que wakati tulibafukuzaka balienda kwanza Rwanda, après Rwanda bakajiretrouver balishavukia directement, bakawavukisha mpaka Bujumbura. Donc alors balipitia tena wapi pour que bakie pitia Goma? Ni ma question za mingi zenye sie population tuko tunajiuliza et tuko na besoin ya kujua comment plus ya 1000 personnes bateze ingia muinchi na habakupitia ku frontière, banakia jiretrouver tu balishakuwa directement Goma. Donc avant même que babavukishe tena barudie kwabo, il faut bajue shimu gani banapitiaka yako, parce que kuile ile shimu balipitia yako bengine baadui baza pitia yako hata na mamasasi na mabunduki. Donc il faut kufanya kwanza, il faut ba autorité wanafanya kwanza ile maenquête yote, baba interroger, babasikilize kujua ile shimu iko wapi, comme ça baifunge prochainement basikiege pitia yako tena.
Asante.